Wiki hii katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania, jina la Zamaradi Mketema limetrend zaidi, na hii ni kutokana na kile alichokifanya kusherekea Valentine's Day kwa kulipia bango billboard la matangazo kumtakia Happy Valentine's Day mume wake. Hiyo story haijaishia hapa Tanzania peke yake, imevuka boda na imevuka boda kweli kweli, kwa sababu imetua hadi katika kituo cha runinga kinachomilikiwa na serikali ya Ufaransa, France 24, ambapo katika habari zao za jana za masuala yaliyotokea Afrika wameweka hii story kusema kwamba mwanamke wa Tanzania amekwenda mbali zaidi kwa kuweka bango la tangazo kumtakia Valentine's Day mumewe. Na hivi ndivyo ambavyo France 24 wameripoti story hii.
And finally, it's Valentine's Day. Now, for some people, it's about friendship. For others, it's about spending time with their partners, an excuse for a date. But for one woman in Tanzania, she went all the way with this huge romantic gesture for her husband. Her very prominent declaration of love has sparked debate on social media. Happy Valentine's Day if you're celebrating. Bye for now.
Ni wazi na haipingiki kwamba Zamaradi Mketema amekuwa MVP wa Valentine's Day mwaka huu 2022, aka ameupiga mwingi. Au sio? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.